Nimebaki tu namshangaa namshangaa. Ila nikaona kama vile ananipa ishara fulani, labda yale majani kuyafanyaje, kuyachuma. Nikawa namwangalia namwangalia, nikasogea mpaka pale kwenye yale majani. Nikawa nimeyachuma kadhaa fulani kidogo kama saizi hii. Nimeyachukua yale majani, baada ya hapo kuangalia yule kuku akawa amefanyaje, ameondoka. Nikawa nimebaki naangalia yale majani, sasa majani yafanyie nini? Nikayatamani kuyatupa. Yaani nikasema labda yana maana, nikayachukua.
Ina maana yeye baada ya kukuonyesha ishara ya kwamba uyachume yale majani, baada ya hapo akawa ameondoka zake bila kuonyesha ishara kwamba majani uyafanyie nini.
Majani yafanyie nini? Yaani nilivyoyachuma yale majani, nikamwangalia yule kuku akawa anaondoka. Nikabaki nayo yale majani, nikaangalia, nikayapeleka ndani, nikayaweka juu ya meza. Nikawa nimetoka, nimeenda kwenye pilika pilika zangu, nimerudi.
Alipotoka akukufuata?
Kunifuata tena hiyo siku. Nikawa nimekaa, nimefika pale ndani, nimeweka juu ya meza, nikatoka nikaenda kwenye pilika pilika zangu, nikawa nimerudi mida kama saa 2 usiku. Nimerudi, nimefika pale, nimekula, nimemaliza, nimefanya fanya pale, nimeongea ongea na ndugu zangu. Kafika mida ya saa 4 nikaingia kulala. Nimelala usiku sana, sikujua ilikuwa ni saa ngapi. Kuna ndoto niliota.
Ndoto uliota.
Kuna ndoto niliota. Na hiyo ndoto ni ya kutisha sana. Niliota nipo kwenye makaburi. Ilikuwa ni usiku, hamna mtu yoyote. Nikawa nimeshika yale majani.
Ina maana uliota ndoto kwamba upo kwenye makaburi ukiwa umeyashika yale majani.
Nimeshika yale majani na nikawa na mshangao sana, naangalia huku naangalia huku, sioni mtu yoyote. Sijui hata ni nini, kuna kama kuna kitu hivi kilinitokea kunipa, yani ndani ya kichwa changu ishara fulani, yale majani nifukue kwenye kichwa cha babu pale alipozikwa pale. Yani kwenye kichwa cha babu kule nifukue pale yale majani niyaweke,
Ina maana lile kaburi la babu ufukue kule kichwani, alafu ndipo uweke yale majani pale kwenye kile kichwa.
ndio niweke yale majani. Na kweli nikafanya hivyo, nikafukua, nikaweka yale majani. Baada ya hapo nikawa nimestuka, nimeamka.
Na vipi baada ya kushtuka, maana ilikuwa ni njozi. Vipi uliweza kufanikiwa kuangalia yale majani sehemu ambayo ulikuwa umeweka, pengine bado yapo ama ilikuwa hayapo? Pengine hapa njozi ilikuwa ni ukweli ama sio, labda pengine hapa ilikuwa ni ukweli ama sio ya ukweli. Vipi uliweza kuangalia majani kama yapo au hayapo?
Kuangalia pale mezani, kweli majani yapo pale pale, na sehemu ile ile niliyoiweka hayajahamishwa wala kufanyaje, pale pale majani niliyakuta.
Sasa unahisi kule kwenye njozi ulifikia majani gani ambayo ulikuwa umeyafikia, ama ilikuwa ni kopi ya majani?
Mimi kwa mimi ninavyoona ile ilikuwa ni njozi, na kweli nilikaa sana nikafikiria kuhusu hiyo issue. Niliona labda kuna kitu fulani natakiwa nikafanyaje, nikifanye. Kama ile ilikuwa ni njozi, inawezekana kweli haya majani natakiwa nifanyaje, nikafukie kwenye kaburi la babu. Na mimi kweli nilifanya hicho kitu. Nilienda mpaka kwenye kaburi la babu, niliangalia huku, niliangalia huku, maana ilikuwa ni asubuhi. Inawezekana unafanya kile kitu watu wanakuangalia. Kwa hiyo niliangalia huku na huku na huku, nikaangalia hamna mtu yoyote, nikafukua, nikaweka yale majani. Baada ya kupita siku mbili tatu, nikaona kama vile yani kuna hali fulani imebadilika katika mwili wangu.
Vipi ulikuwa ukijisikiaje?
Yaani kuna vitu fulani nilikuwa naviona kwa mimi, yani kwa vitu nilikuwa naviona, ila kwa wengine vile vitu havioni.
Na kuna vitu ambavyo kuna viona, kuna wengine walikuwa hawavioni. Vitu kama
Naweza kukaa hivi na wenzangu kijiweni, nimetulia. Unaweza ukawa na rafiki, yule rafiki unadhani kwamba ni rafiki kweli. Unaona huyu mimi ni rafiki yangu, tatizo langu tatizo lake, tatizo lake tatizo langu, ila sio rafiki. Rafiki mbaya sana.
unamaanisha nini kusema kwamba sio rafiki, rafiki mbaya sana? Una maana gani kusema hivyo?
Unakuwa na rafiki lakini rafiki anakujengea chuki. Baada ya kupewa yani hivyo vitu, yani kuna watu ambao nilikuwa nakaa nao hivi, hata kama nikiwaangalia, nikimwangalia hivi rafiki yangu kwa macho yangu mimi naona rafiki yangu hana hata nguo hata hii moja.
Bwana, kwamba ukimwangalia unamuona yupo uchi kama alivyozaliwa.
Uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, hana nguo hata moja. Lakini kwa mtu mwingine akija akimwangalia na amevaa nguo fresh smart, lakini
Na kwa muda huo ambao unamuona yuko hivyo, ni muda gani ambao unakuwa unamuona yuko hivyo?
hata mchana kweupe hivi namuona yupo hivyo, na mimi nikibaki nikimshangaa hivi, wenzangu naona wanaendelea tu na stories zingine,
Na wao hawamuoni, lakini unamuona wewe peke yako.
namuona mimi peke yangu nabaki namwangalia hivi mpaka yeye mwenyewe anajistukia, vipi? Na mimi nabaki hamna kitu. No.
Na alikuwa ni miongoni mwa rafiki zako.
Yaani ni rafiki yangu, sio kwamba eti labda niseme labda rafiki yangu tu wa kawaida, ni rafiki yangu mimi kabisa, langu lake, lake langu. Yaani kila kitu anachokifanya mimi yeye anakijua, anachokifanya yeye mimi nakijua.
Basi kwa hapo ikaweje hapo?
Nikawa nimefikiria, nikabidi niachane naye. Nimekaa nimekaa, nikawa narudi tena pale pale kijiweni, watu wananiambia mimi nanuka, maneno kibao naongea
Unasema unanuka.
ya mimi nanuka.
Unanuka nini sasa?
Sielewi, mimi nikijinusa hivi nipo fresh, lakini nikipita kwa watu, marafiki zangu, majirani, huyu kijana ananuka sana, maneno kibao ananiongelea mtaani. Yaani maneno kibao, huyu mchawi, mchafu, akipita ananuka, sijui kama dampo, sijui la wapi. Mpaka hiyo taarifa
Kwa sasa kwao unajisikiaje vipi? Kwao ikaanza hali ya wewe kutengwa na rafiki zako ama ikaweje?
ya marafiki zangu wengi walinitenga. Hata mpenzi wangu mwenyewe alinitenga. Nikiangalia hata yule majirani zangu ambao nilikuwa naishi nao vizuri, nao wakaanza kunitenga. Taarifa ikaja ikamfikia mama, maneno mengi sana ya mtaani jinsi yanavyoongeleka. Mama akaja akanikalisha chini, nikaongea naye, akaniambia mbona nasikia maneno mengi sana mtaani kwamba wewe unanuka ukikaa na wenzako, ukipita kwa majirani, ukienda sokoni, yani unanuka. Shida nini mwanangu? Nikamwambia mama, hata mimi nimekaa mimi na wewe hapo, unasikia harufu yoyote kutoka kwangu? Kaniambia mimi sisikia harufu yoyote. Nikamwambia basi hayo ni maneno ya watu. Tusikilize maneno ya watu, nisikilize mimi mwanao. Kama utakuwa unasikiliza hayo maneno, wewe yasikilize. Lakini mimi mwanao nipo smart, sinuki. Ya, hivyo.
Na vipi kuhusu yule kuku? Yule kuku ilikuwaje? Alikuwa bado anaendelea kufuata ama alistop kufuata?
Yule kuku alikuwepo tu nyumbani pale namuona, lakini yale mambo ya kunifatafata tena aliacha. Siku hiyo nilikuwa tu kwenye pilika pilika zangu, nimerudi nyumbani, nimewasalimia pale, ilikuwa ni usiku. Na siku yani sikutamani kabisa kula wala nini. Yaani nilipita nikawasalimia, chakula nikamwambia hapana, nimeshiba. Nimefika ndani, nimelala, nimetulia tulia, yani ilikuwa mida kama saa moja moja hivi. Nimetulia tulia, na siku hiyo kweli niliwahi kulala, na ilikuwa sio kawaida yangu. Mimi kulala kwangu nilikuwa ni saa 5, saa 6. Ila siku ile mwenyewe nilijishangaa. Usiku nimelala, babu yangu alinitokezea usiku.
Alikutokea katika njozi ama kiuhalisia?
Alinitokea kabisa ni kiuhalisia namuona hivi. Sio kwamba labda nilikuwa nimelala, hapana. Namuona babu yangu huyu hapa kama yupo hai karudi. Nikamuuliza babu, hivi kwa nini mimi napita kwa watu wananiambia labda, wananiambia mimi nanuka, mchawi, ni kwa nini? Babu yangu alicheka, akaniambia mjukuu wangu, yale maneno nilikuwa nakwambia sasa yanatimia. Na siku Na muda wenyewe ndio huu. Sasa vile vile vitu nilivyokuwa nakuelekeza, mkoba ambao utakuja kulisi, ndio mizimu imekukubali wewe, ndio utakayekuwa mlisi wao.
Hasa ni mlisi wa nini hasa? Kwa sababu bado mpaka sasa bado hatujaweza kupata lengo ambalo alikuwa akikukabidhi hivyo vitu kwamba huyu kuku mara umechukua dawa umeenda kupeleka makaburini. Sasa hasa swali ambalo nakuwa najiuliza ni kwamba hasa yeye ni nani hasa, yupo katika upande gani? Je, yupo katika kundi la uchawi ama yupo katika kundi la uganga ama yupo katika kundi gani? Kwa sababu bado sijaelewa. Na mikoba ambayo sema alikukabidhi, na vipi alikuhusia, alikupa nini hasa yani alikuelezaje, yani kukufungua akili pengine labda hapa kitu ambacho kazi ambayo unapewa inahusiana na kitu fulani.
Baada ya kuniambia maneno, kuna vitu vingine aliniambia kuwa huo mkoba na ulisi ni mkoba wa uganga, na yeye mwenyewe alikuwa ni mganga, ila kazi yake alikuwa afanyie huko. Kuna sehemu alikuwa anafanyia, ndio maana alikuwa hataki hata mtu yoyote pale nyumbani ajue.
Kwa kazi yake ilikuwa ni kazi ya siri.
Ya kazi yake yani alikuwa yani hataki mtoto wake ajue, na miaka yote ameishi na mtoto wake hajui ni huyo babangu mpaka leo hii.
Na vipi kama wateja wake wanapokuwa wanamtafuta walikuwa wanampata vipi? Unaweza ukajiuliza swali kama hilo, ama alishawahi kuweza kudokeza?
Hapana, hajawahi kuniambia kuhusu hilo swala. Toka nimezaliwa mpaka leo nimekuwa, hajawahi kuniambia hilo swala kuwa labda mteja wake akimtafuta anapatikana kwa hivi, hapana. Mpaka leo hii anakuja kuniambia maneno.
Baada hapo akasemaje?
Baada hapo akaniambia huu mkoba unaoulisi ni wa uganga. Na mimi mwenyewe nilikuwa sitaki hapa nyumbani wajue nilikuwa nafanyia huko mbali sana. Na wewe unatakiwa uwe hivyo hivyo, na usije ukafanya kosa lolote babako akaja kugundua, wala mama yako au wadogo zako.
Unahisi labda ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kikimfanya aweke siri katika kazi yake? Unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya mpaka aweke siri? Ama kuna connection ambayo ya yeye na uganga wake haitaki mtu yote ajue, pengine labda sasa familia?
Ya, yani yeye alikuwa hataki familia yake ijue kwamba inafanya kazi ya uganga. Yani alikuwa hataki kabisa. Hata alipokuwa amenipa mimi ulisi, yani aliniambia, yani alinisisitiza sana, usije ukamwambia mtu yoyote.
Huyo kuku natamani kufahamu issue ya huyo kuku ilikuwaje kwaje, kwa sababu kidogo kuku amekuwa akinipa maswali mengi sana pale ulipokuwa unasema kwamba alikuwa akikufuata akifanyeje. Ni vitu ambavyo ni vigumu kwa kuku kuweza kumfuata mwanadamu. Tumezoea mbwa ndo anamfuata mwanadamu, kuna mbwa japo paka pia ni mara chache, lakini sio sana, ila sana sana mbwa ndo anamfuata mwanadamu na wanyama wengine pengine labda ambao mimi siwafahamu. Huyu kuku vipi, mwisho wake ilikuwaje? Vipi, alikuwa akiendelea kuishi na wenzake vizuri ama bado kuna ishara ambazo alikuwa anazileta, ama ndo basi kwa sababu alishakupa kufungua mwanga na akili, nini ufanye, ndio ikawa imeishia hapo, akawa hakufuati tena? Vipi kuhusu yeye, ilikuwaje kwaje kuhusu yeye hasa?
Kuhusu yule kuku, baada ya yale maneno babu kuniambia, nilikaa kama wiki. Yule kuku pale nyumbani nilikuwa simuoni. Nimehangaika sana kumtafuta, hangaika, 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 hangaika. Siku nipo bandani naangalia angalia, mama alikuja. Vipi mwanangu, unahangaika nini? Kaambia mama, kuku wangu mimi simuoni, yule kuku mweusi yuko wapi? Na yule kuku mimi toka nimezaliwa nipo mdogo nimemkuta na nimeendelea kukua. Yule kuku nilikuwa nampenda sana mama, na mpaka leo simuoni humo bandani. Kaenda wapi mama yangu? Kwani huyo kuku wewe unamtafutia nini? Simwache, kwani hapa tuna kuku wangapi? Kuna kuku karibia 100 na ngapi? Huyo kuku wa nini? Mwache.
Na kumbe ina maana kumbe mlikuwa na kuku wengi sana.
Kuku tulikuwa nao wengi sana.
Kuku walikuwa ni wengi,
Kiasi kwamba hata kama akipata kuku moja hata mnakuwa mwazi.
hatuwazi hata kidogo, kwa sababu kuku walikuwa ni wengi. Na babangu mwenyewe alikuwa hajali kuhusu swala la kuku. Hata mkae vipi, hata mgeni akija, kamata kuku mchinjie mgeni. Hatukuwa ni sijui haja za kuku tulikuwa hatuna hizo.
Kule kuku kwenda kumpatia wapi?
Yule kuku nilikuja kupewa taarifa, kuna rafiki yangu, japokuwa tuligombana nini, lakini siku alikuja akanipa taarifa kwa yule kuku amegongwa.
Amegongwa.
Ya, aligongwa na pikipiki. Na mimi nimetoka, yani tulitoka hapo muda huo huo, tulitoka mpaka hiyo sehemu aliyogongewa, nimemkuta kweli yule kuku amegongwa. Na mimi mwenyewe nililia sana.
Na alifariki.
Ya, alifariki.
Na hakuna watu pengine labda ambao walikuwa wakitaka kumla, labda kumchukua kumla, kwa sababu vijana wa mara nyingi wa mtaani wakiona kuku labda kuku amegongwa kwa muda huo huo bado ni wa moto, afu ukiangalia ni kuku ambaye ni mkubwa, inakuwa ni ngumu eti kumwacha eti aoze hivi hivi. Ni lazima tu mtu anakuwa bana utafakari kumchukua kuweza kumfanya mboga. Vipi ukuweza kuwakuta labda vijana kama wakitaje kumchukua na kumfanya kama mboga?
Hapana, yule kuku nilimkuta pale pale. Nilifika nikamwangalia, nikamkuta amefariki. Nililia sana blaza.
Vipi rafiki yako akaweza kushangaa kwa nini unalia kwa sababu ya kuku?
Watu wengi walinishangaa. Na mwenyewe unajua barabarani watu wengi wanakuwepo. Watu wengi walinizingira, wanaongea, wewe nalia kisa kuku.
Na vipi kuhusu mama nyumbani, wazazi nyumbani, vipi walikuwa wanakuchukuliaje?
Wazazi wangu wenyewe walikuwa wananiangalia tu jinsi ninavyoenda, na heshima nilikuwa nawapa kama inavyotakiwa. Siwezi kuwaletea dharau wazazi wangu kisa labda kuna kitu ninacho, hapana.
Na huyo kuku baada ya yeye kufariki na wewe kuonyesha simanzi nyumbani, wazazi vipi hawakuweza kukuona hapa ni mtu umekuwa tofauti sana kwa kumpenda huyo kuku?
Hamna, wao walikuwa na mambo yao. Na babu mwenyewe nakumbuka kabla siku hiyo ambayo alinitokea, kuna neno aliniambia, kitu chochote kitachotokea mbele yako usiwe na simanzi sana. Japokuwa mimi mwenyewe nilionyesha simanzi kwa sababu yule kuku mwenyewe nilikuwa nampenda. Haikuwa jinsi. Nikabidi tu nilimchukua, nirudi nyumbani nikamzika, nikaendelea na mambo yangu mengine.
Aise, pole sana maana ni mkasa mzito sana. Mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama tulivyokuweza kumsikia kijana mwenzetu akitupa mkasa wake kidogo ambao umekuwa ni mkasa wa kusisimua sana, kwa sababu ni jambo ambalo kidogo la kushtua, jambo ambalo la kushtua, kwa sababu amepewa uganga ambao ni wasili, familia yake isiweze kutambua kwa swala lolote lile. Kikubwa ni kwamba tu usiweze kuweza kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, na pia vile vile kama kuna comment yoyote hapo chini unaruhusiwa kucomment. Vitu kama hivi huwa vinatokea katika jamii, vitu ni vingi sana, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Bado story inaendelea, lakini sema muda unakuwa unatupa mkono, muda ni mchache. Lakini nakuahidi kwamba wiki ijayo naweza nitamfuata tena ili aweze kutupa mwendelezo wake kwamba huko mbele ilikuwaje na uganga wake vipi na vipi. Je, huo uganga bado anao ama naye pia alipotezea, ama kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea toka baada ya hapa ambako alikuwa ameishia kutusimulia. Kikubwa tu kama nilivyokueleza, uweze kusubscribe ili uweze kupata habari zetu, ili usiweze kupitwa na stori nzuri kama hizi za kusisimua pia na za kukufanya wewe uweze kujifunza kitu katika ubongo wako, na pia ni stori ambayo inakuweka, tuseme ni afya ya ubongo, ama naweza nikasema ni chakula cha ubongo, kwa sababu unakuwa unaongeza kitu fulani katika ubongo. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, mimi ningependa tu nikuage kwa sasa, na hii ni Go Live TV, the best quality.